Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss amesema kwamba Uingereza na mataifa mengine yenye nguvu ya magharibi yanapaswa kutoa ndege za kivita kwa Ukraine kama sehemu ya msaada wao wa kijeshi wa muda mrefu. Kwenye hotuba yake London, amesema nchi za magharibi zinapaswa kuwa tayari kutoa msaada kwa nchi hiyo kwa muda mrefu. Ukraine imeomba mara kwa mara ndege za kivita, hasa wapiganaji wa zama za Usovieti ambazo marubani wao wanazifahamu. Washirika wa nchi za magharibi wamesita kufikia hatua hiyo kwa hofu ya kuichokoza Urusi. Lakini wakati wanachama wa NATO wakiongeza uungaji mkono wao kwa Ukraine kwa silaha za masafa marefu, Truss anasema wanapaswa kwenda mbali zaidi. Hatima ya Ukraine inasema inabaki kwenye usawa. Mataifa ya magharibi yanapaswa kuwa tayari kuunga mkono Ukraine kwa muda mrefu, wakichimba kwa kina katika orodha zao ili kuipa nchi silaha nzito, vifaru na ndiyo ndege. Pia amehimiza nchi za magharibi kukataa uagizaji wa mafuta na gesi wa Urusi mara moja na kwa wote. Katika hotuba hiyo, Truss ametoa wito wa kuanzishwa upya kwa mfumo wa kimataifa wa usalama ambao anasema haukufaulu Ukraine. Mataifa yenye nguvu ya magharibi, anasema, yanapaswa kukabiliana na uvamizi badala yake kwa kutumia matumizi makubwa ya ulinzi, utegemezi mdogo wa kiuchumi na miungano iliyoimarishwa ikiwa ni pamoja na G7. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.